Yesu alileta haki mpya. Alileta nini? Haki mpya kwetu ambayo inasababisha sisi kutoka gizani. Na haki hiyo ni kufanyaje? Ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Sasa unapozaliwa mara ya pili, maana yake hiyo ni haki nyingine nayo ambayo inakupa aina mpya ya maisha, kwamba sasa ulikuwa unaishi gizani. Ulikuwa unaishi wapi? Gizani, kwa haki, sio kwa kutenda dhambi. Sasa umezaliwa kutoka gizani kuja nuruni. Umezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo sasa unapokuwa umezaliwa mara ya pili, wewe unakuwa kiumbe kipya. Maana yake anayeishi maisha mapya. Maisha mapya maana yake maisha ya milele, hayachakai. Na hayo unayapata kwa haki ya kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Hizo ndizo aina mbili za maisha ambazo hazitakuwepo nyingine mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Hakutakuwepo na mwanzo mwingine wa mtu. Kwa hiyo mtu yote unayekutana naye njiani anatembelea asili mojawapo au chanzo kimojawapo, aidha nuru au giza. Basi.